Hebu turudi nyuma. Wanakuja hapa hapa, tutawaona.
Jeshi la polisi, maelekezo yangu, mkutano huu ni wa amani, wananchi wametulia. Ndugu zangu, mimi ni miongoni mwa watu ambao tumesikitishwa, tumehuzunishwa, lakini nimekasirishwa na tukio lililotokea. Tukio lililotokea sio tukio la kibinadamu. Tukio lililotokea ni tukio ambalo hatupaswi kulichekea. Na niwaambieni, natamka rasmi kwa wale wote waliohusika na hili tukio, lazima sheria itachukua mkondo wake. Tutachukua hatua kali kwa wote waliohusika. Sasa niseme jambo moja. Mimi jana nilienda kuwaona wale watoto watatu. Nilienda kuwaona watoto watatu. Kilichotokea sio cha kibinadamu. Kilichotokea, kama mzazi ambaye una uchungu, lazima utaguswa. Ndugu zangu, nasema wale watoto walikuwa kwenye hali mbaya. Wale watoto jana nimefika mimi hospitali saa 5 usiku, mmoja wapo hata kuzungumza alikuwa hawezi. Na ndio maana leo nimechelewa kidogo hapa, Nikawaambia waambie wana Rorya wenzangu wanivutie subira, kwa sababu cha kwanza nilitaka kwenda kuangalia maendeleo ya watoto wetu. Watoto wetu ambao tunaamini siku moja wao ndio wataibeba Shirati, wataibeba Rorya. Tunaamini watakuwa watu wakubwa, lazima tuwalee, tuwatunze na tuwape heshima yao kubwa. Ndugu zangu, wale watoto ukiwaangalia kwenye miguu kuna alama kama vile walikuwa wanafungwa kamba, lakini wale watoto ukizungumza nao wanakuambia walikuwa wanapigwa, wanakuambia walikuwa wanateswa, wanasema wakati mwingine walikuwa wanachomwa moto. Hayo matukio sio ya kibinadamu, sijui naeleweka? Naeleweka wana Rorya? Ni matukio ambayo sio ya jana, sio ya leo, sio ya juzi, lakini yametokea kwa watoto wetu. Na mimi kama kiongozi wa serikali ya wilaya hii siwezi kuyavumilia kamwe. Hatuwezi kuvumilia kuona watoto wetu ambao tunawalea, tunawatunza kwa tabu, alafu wakaenda kupata mateso kiasi kile. Hili hatuwezi kulivumilia. Lakini wale watoto walikuwa wana changamoto pia ya lishe. Madaktari wanasema lishe yao ni duni, na ukiwaangalia tu hivi kwa macho unaona ni watoto ambao walikuwa hawapati chakula. Kwa hiyo ilikuwa ni kipigo, ni mateso. Watoto wakiomba chakula wanaendelea tena kupigwa. Hili hatuwezi kulivumilia, hatuwezi
Mary Lukumai ni afisa maendeleo wa kata ya Mkoma, lakini nasimama kama afisa ustawi wa kata ya Mkoma. Jana kwa tukio lililotokea katika kijiji cha Ubwere, baada ya kupata taarifa nilipigiwa na afande Pendo wa kituo cha polisi Shirati. Nilifika katika eneo husika kwenye mji wa mama mmoja anayejulikana kama Mama Jakaya, na tukawakuta watoto watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume. Yule wa kike ana miaka kama 7 na wa pili ana miaka 6 4, lakini watatu ana miaka 2. Tulijaribu kumhoji yule mama kwamba hawa watoto walifikaje kwake, kwa sababu tuliwakuta watoto wana majeraha makubwa na ni makali sana na maumivu makubwa. Lakini kwa maelezo aliyotupatia ni kwamba hawa watoto walipelekwa kwake na dada yake anayejulikana kwa jina la Mama Papa. Tulichokifanya, tukamchukua yule mama pamoja na wale watoto, tukaenda naye kituo cha polisi. Tukajaribu kumhoji, tulikuwa hatupati maelezo sahihi. Tukamwambia sisi tunachotaka ni kumpata huyo Mama Papa ambaye aliwaleta watoto hapa kwako. Basi kwa bahati nzuri sana tulijaribu kufanya mbinu yoyote, na kwa bahati nzuri tukafanikiwa kumpata huyo Mama Papa, akawekwa chini ya ulinzi. Baada ya hapo, kwa sababu watoto walikuwa na hali mbaya sana, kama mimi tukishirikiana na polisi Shirati, niliongozana na ndugu wa wale watoto mmoja, tukaenda pale Kabwana KMT kwa ajili ya matibabu. Watoto niliwacha katika matibabu wakitibiwa, mimi nikarudi nyumbani.
Nyamaza, msikie na sisi viongozi tuna machungu, tuna machungu, na hili swala halijawahi kutoka kwenye kata yetu hii. Hii ndio mara ya kwanza, na ndio maana unaona kila mmoja ana simanzi na tumeumia sana. Kwa hiyo na mimi niungane na wenzangu katika kitendo hiki. Mimi kama diwani viti maalum na pia ni mlezi wa kata hii, siwezi nikaridhika na siwezi nikakubaliana na matatizo yanayotokea ndani ya kata yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana, mimi ninaungana na nyinyi kwa lolote litakalotokea. Sisi tutahakikisha tunakuwa na nyinyi bega kwa bega, na hatutakubali ukatili wa kijinsia hii, hatutakubali kuungana. Hii ni ukatili.
Na hatutakubali.
Ache uongo. Kinachojulikana kwamba mwanadamu anunuliwi dukani. Wanawake wapo ambao wameshatembea huku na huku wanatafuta watoto wapate. Leo hii mtoto wa mtu anachezea kama wale niliowaona hospitalini, inauma sana. Kama hawa wangekuwa ni wezi wa ng'ombe au wa kuku wangeuawa tayari. Lakini watoto bado watu wanabembelezwa. Kwa nini wabembelezwe? Eh? Kama mtu ameshajulikana toka Sota, Kabwana, sijui na wapi, na mpaka leo tunawataka hapa na watoto wetu.
Kwa majina anaitwa Ayoi Musa Sonde, ndiye diwani wa kata hii ya Mkoma. Awali ya yote, ndugu mwandishi, hili swala jana tumelipokea kwa masikitiko. Nilikuwa safarini Mwanza, lakini nikapigiwa simu na mtendaji kuwa kuna jambo limetokea hapa, tukio kuwa mama mmoja amekamatwa na watoto watatu ambayo imeonekana wale watoto anawanyanyasa kwa kuwachoma moto. Lakini nilivyohoji kuuliza hao watoto ni watoto wake, ikasemekana wale watoto ni watoto Wajaluo. Naona siku hizi wa masuala ya kikabila haya, watu wanaoa nyumba tobo. Maelezo ya huyu mama anasema kuwa mama aliyezaa wale watoto ni mke wake yeye ambaye alimuoa kwa kimila kuwa ni nyumba tobo, ni mke wake yeye. Na yule mama amezaa watoto watatu, yule mama yule anaishi kijiji cha Busanga huko. Sasa wale watoto waliletwa kuishi naye huyu mama ambaye ndio tayari mtoa mahali. Sasa huyu mama mtoa mahali ikaonekana watoto anawanyanyasa kwa kuwachoma moto, anawapiga watoto hawapati hata chakula, wanaishi kwenye maisha magumu. Kwa hiyo baada ya wananchi kuona yale matukio na hali ya watoto wale, wananchi walikuwa na hasira kwa ajili ya kumshambulia yule mama, lakini bahati nzuri maskari wakawa wamewahi, wakamchukua yule mama na kumleta polisi, na wale watoto mpaka sasa wako hospitali kwa ajili ya matibabu. Lakini baadaye tena ikatokea tukio lingine jioni kuwa kuna watoto wanane wamepatikana tena, lakini askari walivyofuatilia kuhusu watoto wanane, ikaonekana watoto wana mama yao na wana baba yao, na mpaka sasa wao watoto kati ya watoto hao wanane, watoto sita wanasoma shule ya primary Ngasaro. Tumefuatilia na tumethibitisha hilo. Lakini sasa wananchi kulingana na hasira walizokuwa nayo, nao wakamshambulia yule mama tena, mama watoto wanane, yule mama yuko hospitali. Kwa hiyo baada ya kuona ile hali, ilibidi tuitishe kikao cha wananchi ili kuweza kuelimisha wananchi hali halisi. Na leo tukiwa kwenye mkutano pale wa wananchi kwa ajili ya kusikiliza, kueleza hili tatizo na kutafuta ufumbuzi wa hili swala, ikatokea mama mmoja, wananchi walidai kuwa ni mchawi na yeye. Kwa hiyo wananchi wakaamua kumshambulia yule mama, kumrushia mawe. Baada ya hapo ikabidi sasa polisi waje kwa ajili ya kufyatua mabomu, kusambaza wananchi wale wasiendelee kufanya zile fujo.